Shalome, shalome, mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, na alivyokuwa jana na ndivyo alivyokuwa na siku ya leo na hata milele. Ni jambo ya kumshukuru mimi na wewe kwa kuweza kutuonesha siku ya leo au na kutufikisha saa hii tungali hai. Basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, kwa kuwa mimi na wewe tunaelewa kwamba sio ujanja tumetumia, na sio fedha tungeweza kutumia, na sio siasa au cheo, lakini ni kwa fadhili tu, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu ili mimi nifike muda huyu na saa hii, wewe ufike saa hii na muda huyu ungali hai, mimi na wewe. Hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Kuna ambao tulikuwa tunawapenda, kuna ndugu, kuna familia, kuna warafiki wa kiroho, wajirani wema, wafanyakazi wenzetu, lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tumetoa nini? Hakuna chochote. Na ndio maana twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante, ili kwa muda huu ambao ameweza kutupa. Tumuombe Roho Mtakatifu akatawale kipindi hiki, Roho Mtakatifu akatawale tena maisha yetu, awe pamoja nasi kila wakati hadi dakika ya mwisho ya maisha yetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, basi tunasema asante. Tunahitaji Roho wako aweze kutusaidia katika muda na saa hii. Tumeelewa kwamba mimi na we na msikilizaji wangu, kama sio ujanja tungetumia, sio fedha, sio akili, sio siasa, sio elimu, sio cheo, lakini ni kwa fadhili zako ili tuweze kufika wakati utungali hai. Hao wengine wamebadilisha majina, sio kwamba walikuwa wametenda maovu, sio kwamba walikuwa wanatuzidi, lakini yote, au sio kwamba tulikuwa tunawazidi, yote ni mapenzi yako Bwana. Na ndio maana tunakuja mbele zako tukiomba kibali kamili na tukikushukuru tukisema asante. Utukufu na heshima ni vyako wewe Mungu wetu. Wewe unatukuka, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Asante kwa fadhili zako, asante na kwa kutuonesha siku ya leo. Basi kwa ajili ya kusogelea utukufu wako, kusogea kiti chako cha enzi, tunanyenyekea mbele zako chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Ila ninaanza mimi pekee kwa ubinafsi, ninakuja mbele zako Bwana. Ninanyenyekea chini ya kiti cha msalaba wako Bwana Yesu. Ninasema peleleza moyo wangu, tawala moyo wangu, tazama mara ambapo nimeweza kukosea. Inawezekana nimeukosea katika mawazo, katika fikirio au matendo, kwa kusipowajibika kama vile ungetaka niwajibike mbele ya watoto wako, kuwahudumia watoto wako wa kiume na kike. Basi naomba nirehemu. Unaujua moyo wangu Bwana, siweza nikajificha mbele zako. Tazama mara ambapo sikutimiza mwajibu wangu, uweze kunirehemu na kunitakasa na kunisafisha. Nioshe, nitakase, nisafishe, nikanyange, sifikie na siafa. Ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, na ndio maana Bwana ninasema niko chini ya miguu yako, uweze kunipeleleza. Ninaishi katika ulimwengu umekuwa Sodoma na Gomora, ulimwengu ambao unatoa harufu ya dhambi, na ndio maana ninasema nisafishe kwa damu ya mwana wako wa kondoo. Ukinisafisha Bwana Yesu nitakuwa safi. Ukinifua moyo wangu utakuwa safi. Nifue kama mfuaji anavyofua nguo, nami nipate kibali kamili ili niweze kuleta watoto wako wa kiume na kike mbele zako. Ninaomba neno moja na nitazidi kuliomba katika maisha yangu yote nitakapoishi. Na kuomba e Mungu, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ili uweze kuniongoza katika njia iliyonyooka na kuniwezesha kushinda dhambi. Basi ndio maana ninawaleta tena pia watoto wako wa kiume na kike, ambaye anajinyenyekesha mbele zako akiomba msamaha, akifanya toba na msamaha, akiamini kwamba kijito cha utakaso ni kuoshwa dhambi, ni kuoshwa kwa damu ya mwana wa kondoo. Anasogelea kiti cha rehema akitubu, akisema umrehemu, msafishe. Bwana, usinyamanze kimya.
Bwana, katika kwa jina lako Bwana Yesu liyo juu ya majina yote, jina ambayo tumepewa tukombolewe, uweze kumwosha na kumtakasa, uweze kumsafisha na kumrehemu. Amesikitika, ameelewa na kutambua mahali ambapo ameukosea, na ndio maana anasikitika, anaomba rehema. Bwana, kwa damu yake afanye kiumbe kipya, aweze kusogelea tena kiti chako akiwa safi. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane mimi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndio maana ninakuomba, achilia roho wako, roho wa hekima, roho wa maarifa akae ndani yangu, nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nipe neno lako nipeleke watoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia nilipeleke, nifanye kwa chombo. Tumia mimi kama chombo, tumia midomo yangu, tumia sauti yangu, mimi nikuwe chombo tu, lakini wewe ukaweze kuendelesha huduma yako ulioweka ndani yangu. Asante, ninaamini tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na nuru ikafunike maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu Bwana, ili mfungue moyo wake, ili neno la leo ikamtie nguvu tena, neno la leo ikimupe nguvu ya kutenda mema, neno la leo ikumupe nguvu ya kwenda kusonga mbele na kupigania ukweli bila kuogopa, kwa ajili ya neno la leo, ili Baba neno la leo iende kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Nami nikimaliza huduma yangu, na ndipo nitakapoona wale waliokolewa, nitasema nimefanya huduma, nami nitakapofurahia pamoja nao. Asante Mungu. Basi katika muda na saa hii nanyamazisha shetani kwa jina lako Bwana Yesu. Utawala wake wote hana nafasi. Rika saka, rika saka, rika saka, ramasako romo masika rimakasaka. Ninafunga katika muda na saa hii, asimzuru msikilizaji wangu, asimzuru popote tapokuwa nasikia neno lako Bwana, mara popote tapoungana nami katika maombi haya. Ninafunga mambinu zote nazozitumia, kila njia nayoitumia imefungwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu kwa kila wakati unasikia na kila wakati unanisikia, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo aliyeishi na kutawala daima na milele. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi kama kawaida yangu siku ya leo nichukue nafasi hii ya kuweza kukushukuru wewe mtoto wa Mungu, wewe ambao unajitoa kwa kuweza kuniombea, kwa kuiombea huduma hii, kwa kuwaombea watumishi wa Mungu Jesca Joseph, Aniseti, Patrick na Rafaeli wanaozidi kujitoa na kutuma ujumbe kupitia magrupe mbalimbali, magrupe ili watoto wa Mungu waendelee kujua na kuifuata na kuitii sheria ya Mwenyezi Mungu. Wanaendelea kuwakumbusha ili kwa kuwa katika maisha yetu binadamu tunajisahabu. Basi na ndio maana ninasema asante sana kwa wale ambaye nabarikiwa na neno hili. Ninakusihi wewe unaopokea ujumbe au unaotumia ujumbe, unaopata ujumbe huu, na kuomba kila mara uniombee. Usiache kuniombea, maana Ibilisi afurahie na huduma hii ninayoifanya. Ninajua usiku na mchana Ibilisi ananitafuta, lakini kwa maombi yenu, kwa ajili ya maombi yenu, habari njema itaendelea kusonga mbele, na Ibilisi atabakia kuwa pumbafu na atazidi kuangamizwa kwa ajili ya maombi yenu. Ninawashukuru sana wadada na wakaka mnaojitoa na kusema wa baba, kama mnaniombea, mnajiachilia, mnaacha muda kadhalika kwa kuomba na kufunga. Wengi wanakesha katika maombi wakiwa wanatuombea. Ninasema mbarikiwe sana, lakini nataka nikwambie kwamba hata na mimi siache kuombea. Ninawaombea wale wanaozidi kuniombea. Ninaomba Mungu aendelee kuwabariki. Ninaomba Mungu aendelee kuwapa afya, na pia na wale wanaozidi kuniunga mkono katika hali ninapokuwa nasafiri kuitangaza habari njema. Ninaomba Mungu azidi kuwafungulia milango wale wote wanaofikiria basi kutuunga mkono ili huduma iendelee kusonga mbele. Haiwezekana mimi peke yangu, ninahitaji wengine wa kuungana ili kuendelea za habari njema. Na ndio maana mtoto wa Mungu, wewe ambaye unajitoa, wewe ambaye unajiachilia, unajinyima ili uweze kuniunga mkono, ni kila mara ninasema kwa yule anayotaka kuunga mkono, omba kwanza Roho Mtakatifu. Muombe Mwenyezi Mungu, mshirikishe Roho wa Mungu kila anachokwambia na ukatimize kila anachokwambia. Kama unatamani ili habari njema iendelee kusonga mbele, watu waendelee kufunguliwa, watu wapokee ujumbe. Ni wengi wanaotamani kufunguliwa kutoka katika vifungo, ni wengi wanaotamani kutoa kutegemea waganga wa kienyeji, lakini wanahitaji ujumbe. Na ndio maana kwa wewe, kwa msaada wako utasababisha niweze kupata nafasi ya kuweza kusaidia watu hao au kwenda kuwahubiria na kuwapelekea habari njema ili iweze kuwafungua. Basi ubarikiwe mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana wewe ambao unatuombea, wewe ambaye umewahi kutunga mkono na unatarajia tena utunga mkono. Mungu azidi kukubariki. Mungu aende kukujalia neema. Mungu akupake mafuta tena. Mungu akupe afya. Mungu akupe maisha, maisha ya milele. Maana sikuwe maisha ya pekee hapa duniani, lakini maisha ya milele. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe tena na Bwana. Haleluya. Basi mtoto wa Mungu, katika ujumbe wa leo unakuja kutusaidia kwamba na kutuonya au kututia nguvu, kutupa moyo ili tusiogope na katika mateso. Tunasikia habari katika mataifa tofauti, wengi wako wanateswa wa Kristo, wengi wanateswa, wanadharauliwa. Mahali ambapo unakuwa unapigania ukweli wanateswa, lakini nataka nikupe moyo, ni bora kuteseka kwa ajili ya Kristo, ni bora kuteseka kwa ajili ya kutenda mema kuliko kuteseka kwa ajili ya kutenda uovu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba siku ya leo neno hili tena kukusaidia tena kukupa moyo wa kwenda kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, watoto wa Mungu. Basi neno la Mungu itatusaidia, inatoka katika waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3, nitasoma mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Maana ni afadhali kuteseka kwa sababu ya kutenda mema, kama Mungu akipenda, kuliko kuteseka kwa sababu ya kutenda uovu. Kwa maana Kristo mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Alikufa mara moja tu na ikatosha, mtu mwema kwa ajili ya waovu, ila wapeleke nyinyi kwa Mungu. Aliuawa kimwili, lakini akafanywa hai kiroho. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena na kutupa moyo, inakutuelekeza tunaloweza kufanya. Inawezekana wengi wanaogopa kuteseka kwa ajili ya ukweli, ya kupigania ukweli. Kila mara ninasema ni bora utengwe, ni bora utengwe, lakini ukiwa unashuhudia ukweli, ukiwa unapigania ukweli, na ukweli ni Kristo, ukiwa unatenda mema, ni bora uteseke. Na ndio maana neno la leo inatuonesha mfano wa Kristo. Tunajua Kristo alikuwa mwana wa Mungu, lakini alikubali kujishusha, alikubali kuteseka kwa ajili ya uovu wangu, kwa ajili ya uovu wangu na kwa ajili ya uovu wako baba, mama, binti, kijana. Alikubali kuuawa, alikubali kuitwa kama yeye ni Belazari, kama yeye ndio mkuu wa mapepo. Alikubali kudharaulika, alikubali hakuna aina yoyote ya matusi ambayo hajatukananwa, lakini alikuwa anajua lengo gani, ni lengo gani iliyomuleta. Wewe unajua ni lengo gani? Imani yako Ni kwa nini unampigania Kristo? Ni kwa nini unamshuhudia Kristo? Unajua wewe baba, kaka, wewe binti, ni lengo gani? Unajua unaelekea. Na ndio maana ukitambua hilo na kufahamu kwamba kufuata mfano wa Kristo, neno la Mungu imetuambia kwamba kama ni bora kuteseka kwa ajili ya mema kama Mungu akikuruhusu. Mungu akiona. Ndio maana wengi wanafikiri kwa nini ameteseka tena na muamini Mungu. Na ndio maana neno la Mungu nasema hapa waziwazi, maana ni fadhali kuteseka kwa sababu ya kutenda mema kama Mungu akipenda. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu, kama Mungu akipenda, ni bora uteseke, ni bora niteseke nikiwa nikishuhudia ukweli. Ni bora utengwe, ni bora udharaulike, ni bora wakuone wengine wakudharau na hata wengine wanajitenga kwa sababu umesema ukweli. Ukweli utakupa uhuru. Ukweli utakupa uhuru. Yesu ni aliyosema kwamba mkinipenda mtajua ukweli, mkinifuata mtajua nini? Mtajua ukweli. Na ukweli utafanyaje? Utawapa uhuru. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, tafakari siku ya leo. Ninaomba utafakari, ukae kwa tafakari. Mara ngapi ninateseka kwa ajili ya maovu? Ni mara ngapi ninateseka kwa ajili ya kutenda mabaya? Ni mara ngapi ninateseka kwa ajili ya wizi? Ni mara ngapi ninateseka kwa ajili ya kunyang'anya mke wa mume mwingine? Ni mara ngapi nateseka kwa ajili ya kunyang'anya mume wa mke wengine? Mara ngapi huku nateseka kwa ajili ya kutenda uovu, kwa ajili ya kusema uongo, kwa ajili ya kusemea wengine, ya usekenyaji, ya majivuno. Unateswa kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya Kristo. Ila leo ninakutuma, haleluya, nimekutuma kuteseka kama Mungu akiruhusu. Mungu akiruhusu teso kwa ajili yake, usiogope. Yeye amekuwa mfano wetu. Tunasikia habari katika mataifa, ni wengi wako wanateseka na hata wako wanauawa kwa ajili ya kuushuhudia ukweli, kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Na ndio maana Kristo, maandiko yametuambia kwamba na yeye amekubali kufa, aliteseka, alipigwa, alikauawa kwa ajili ya mimi na wewe, ili atupeleke kwa Baba, ili tuweze kumfahamu Mungu. Kama Yesu asingekufa, kama Yesu asingejitesa, kama Yesu asingejitolea, asingekubali kutoa uhai wake, leo ningekuwa wanani? Leo ningeitwa wanani? Leo ningekuwa wanani? Ningekuwa wapi? Leo ningekuwa naihubiri habari njema. Leo ungekuwa unasikiliza habari njema. Leo ungekuwa unaihubiri habari njema. Leo ungekuwa unatenda mema. Ungekuwa wapi? Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, watoto wa Mungu. Na ndio maana siku ya leo ninaomba wewe ambaye huku unatenda mema, haunadharaulika, unawatazama wayatima, unawaona wengine, unawaonya wengine, unawasaidia, unawafariji, endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele, ukijua faida yako ipo mbinguni. Neno la Mungu imesemaje? Aliuawa kimwili, lakini akafanywa hai kiroho. Aliuawa kimwili, lakini akifanywa hai kiroho. Haijalishi unateswa, haijalishi wanakunenea mabaya, haijalishi wanakusengenya, usiogope. Endelea kusikiza sauti ya Bwana, endelea kutenda yale Bwana anayokuambia utende, endelea kujifunza kwake. Alisema yatakufundisha, anasema atakuelekeza, atakufundisha na yale ambayo hauyajui. Lakini leo ninakwambia wewe na unaotenda maovu, unaotesa kwa ajili ya maovu, leo unapelekwa jela kwa ajili ya maovu. Ni heri ukapelekwe jela kwa ajili ya kutenda mema, kwa ajili ya kusemewa uongo, kwa ajili ya kunyanyasiwa. Ninajua kuna wengi wako jela kwa sababu ya kushuhudia ukweli. Ni wengi wanaoteseka na wengine ambao wako jela kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya uwaji, kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya mambo mengi maovu tofauti. Lakini leo Neno la Mungu linakuambia kwamba ni heri kuteseka kwa ajili ya kutenda mema, kwa ajili ya kuonea huruma wengine, kwa ajili ya kusaidia wengine, kwa ajili ya kujiachilia kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kuishuhudia ukweli, kwa ajili ya kuitangaza habari njema. Wengi wako wanateseka, wengi wako wanauawa katika mataifa, kama maandiko yasemavyo, mtauawa kwa ajili ya ushuhuda, mtauawa, lakini wanafanywa upya katika roho. Maana yake wanauawa kwa ajili ya kupokea uhai wa milele. Na kama Mungu ameruhusu, kama Mungu akipenda, kama maandiko hapa amesema, ni lazima tuteswe, ni lazima tuteseke, ni lazima tukubali mateso, lakini kama Mungu akiruhusu, kama Mungu akipenda. Na ndio maana kila mara ninasema, unapoamka andaa siku yako, ukamuombe Mwenyezi Mungu, ukamkabidhi siku hiyo kabisa kila upangilio wako, kabisa upangilio yako Mwenyezi Mungu, na Mungu atakutangulia na ukafute kila ambacho Mungu hajakiruhusu. Maana yake yale atakapofika ni yale Mungu atakuwa anapenda, ni yale Mungu atakapokuwa na ruhusu. Hata ni mateso, hata ni shida, ukubali kwa kuta kwa pamoja na Mungu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristu. Na usifadhaike na usilie. Mungu hajakuachilia kamwe. Mungu anakupenda, na ndio maana amejitoa, ametoa uhai wake. Maandiko amesema kwamba ila nipeleke kwa Baba, ila kupeleke kwa Baba ili upate uhai wa milele. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na siku ya leo neno hili litakuamsha tena. Neno hili litakusimamisha tena, itakuongezea nguvu tena kutenda mema. Kama ulikuwa unaomba, utaendelea kuomba. Kama ulikuwa unasaidia, utaendelea kusaidia. Kama ulikuwa unawasaidia wengi wanaenda kuwaosha wagonjwa hospitalini, utaendelea kuwaosha. Wengi walikuwa na kudharau, wengi walikuwa na kusema na kusengenya, ukakuwa umekata tamaa, ukaona kwamba si, ukafikiria kwamba niache tena. Wengi walikuwa na kusema unaenda kanisani, unajitoa kanisani, muda wote unaomaliza kanisani, unajitoa kwa kujitolea. Lakini leo naamini kwamba utainuka tena, leo utasimama tena, leo utajaa furaha tena. Endelea kufanya kazi ya Bwana, endelea kujitoa kwa ajili ya mema. Kazi yetu sio ya bure, kazi yetu sio ya bure. Kazi unayoifanya ya kutenda mema sio ya bure. Wewe unavyonisikia baba na mama, wewe kaka, kijana, tuna Mungu mbinguni na Yesu ametuahidia. Aliyotuahidia sio muongo. Yohani, njia ya Yohani sura 14 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anavyoendelea kuelezea, anavyosema naenda kwa Baba, naenda kuandalia makao, nitarudi tena kuwachukua ili nilipo nanyi mkuwepo. Yeye sio muongo. Yeye akisema natimiza. Ukubali usikubali, Yesu atarudi. Ukubali usikubali, Yesu atarudi. Atarudi uchukua kanisa, lakini atarudi atanikuta namna gani? Anakuja njia mbili. Leo anaweza kuja kunichukua. Maana yake wakati wa kutenda mema sina tena, sitakuwa na wakati wa kutenda mema. Muda wangu utakuwa umemalizika hapa duniani kutenda mema. Na ndio maana ninakushauri, ungali na muda, ungali nafasi, tenda neema, watendee mema wenzako, tendea mema wajirani wako, jitangaza habari njema bila na mafanikio, bila kuwa na manunguniko. Endelea kutenda mema, endelea kusonga mbele, endelea kujitoa kwa ajili ya wengine, endelea kutesa kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Kama Mungu anatukuka, kama Mungu anainuliwa, na ukubali kushuka, ukubali kunyenyekea, utukufu na wote zile kumrudilia, na baraka zake ziweze kutushukia. Na siku moja ila atakapokuja tumuone uso kwa uso, tufurahie na tuseme tumefanya huduma, na tuseme tumejitoa, tumetenda mema. Na ndio maana nakushauri mtoto wa Mungu, muda wako kabla hujamalizika. Siwezi nikakwambia umemaliza, unabakiza muda wa kulinganaje, unabakiza saa ngapi, unabakiza masiku ngapi au miaka mingapi, lakini ninajua tu kila binadamu ana muda, amepangiwa muda. Ndio maandiko nasema, ili nasi katika muda tumepewa tutende mema, ili Wakati kabla hujamalizika, hata tunateseka kama Mungu akiruhusu, lakini tusonge mbele. Naamini kwamba neno la leo itaenda kutia nguvu na kukupa moyo tena ya kuifanya kazi ya Bwana. Na wewe mtoto wa Mungu itaenda kukuokoa na kukutoa katika kutenda mabaya. Umeona kutenda maovu, ni bora kuacha maovu ukatenda mema, kwa kuwa Kristo amekuwa mfano ambaye aliteswa, alikuwa sadaka ya dhambi zetu, na kwa ajili ya kutenda mema, kwa ajili ya kutukomboa na kutufungulia mlango wa kuelekea mbinguni. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu kiongozi na msaada wetu, wasaidie watoto wao kuweza kuelewa zaidi neno hili, ili waendelee kutenda mema, ili waweze kuvuna wakati wao. Wakati ukifika waweze kufurahia tena yale mema waliyoyatenda, atakapoweza kuwaletea ushindi uhai wa milele. Asante Roho Mtakatifu, nami mtenda kukamilisha ndani ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, mwambie Yesu mara ambapo kuweza kutenda mema, mwambie Roho wa Mungu akutengeneze. Mwambie Roho wa Mungu, Mungu wetu wenye nguvu, yeye ambaye anastahili kuabudiwa na kusujudiwa. Hatuna Mungu mwingine. Twende tumwambie basi, tunakuhitaji wewe peke yako na ustahili kuhimidiwa na kuinuliwa. Tunahitaji Bwana, tunakuhitaji leo. Ninahitaji uniguse, ninahitaji unijaze nguvu tena, niendelee kutenda mema. Nipe kuteseka kwa ajili ya wewe, nipe kuteseka kwa ajili ya kutenda mema kuliko kuteseka kwa ajili ya kutenda maovu. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tukamuombe, tukamulilie, tukamuombe, naye ataweza kutujaza, atujaze nguvu zake, atujaze Roho wake, na ndipo tutaweza kutenda mema na kutenda yale ambaye anataka. Basi tunaenda kuombea wale ambao wamekubali. Tunaenda kuombea tena wale waliotuma mahitaji yao. Mtoto wa Mungu, inua mkono juu ya mahali pa unapoumia. Weka mkono mahali pale unasikia maumivu kwa ishara ya imani. Kama ni kichwa, kama ni mafua, kama ni rubavuni, kama ni ziwani, mahali popote, kama ni tumboni, kama ni mguu wako, mkono wako, ni jisho lako, ni sikio lako, enda kuweka mkono kwa ishara ya imani. Mimi na imani kama Yesu iko mahali hapa. Hakuna umbali kwa Yesu. Haijalishi uko wapi. Haijalishi sasa hivi uko tena, inawezekana uko hospitalini, unangoja hata ufanyizwe operation, upasuaje, lakini tuamini Yesu. Tuamini Yesu. Tuamini uwezo wa Yesu. Tuachie Roho Mtakatifu akatende, akafanye upya, akatupe nguvu upya, akarekebisha afya yako. Haleluya. Tunaenda kuomba. Tuombe Roho Mtakatifu afanye mapenzi yake. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, basi ninasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo linaenda kuponya mataifa watoto wako, kwa ajili ya kutambua muhimu wa kutenda mema. Umetuambia ni afadhali kutenda mema, kuteseka tukitenda mema kwa ajili ya kutesa kutenda maovu. Basi ninawaleta watoto wako ambao wamesikia, mameenda kusimama tena na kwenda kuongezeka kutenda mema. Bwana, wajaze nguvu zako, wawezeshe. Na wale ambao wamesikitika kwa kuwa wanatenda maovu, wamekubali kuchukia maovu na kwenda kutenda mema, ukawapokee tena, maana wewe umejitoa, umeteseka kwa ajili ya mema, ili sisi tukutambue tupate wokovu. Nao katika wale ambao nakubali kuacha uteseka kwa ajili ya maovu, lakini ukubadilika uteseka kwa ajili ya mema, ili waweze kupata uhai wa milele. Wafungulie Bwana, wafungulie njia Bwana. Yesu, wewe ndio mpatanisho, kwa damu yako, kwa jina lako Bwana, ninamleta mtoto wako anahitaji kurudilia, anahitaji Usimama tena, anahitaji utenda mema tena. Ibilisi asimuzuru, Ibilisi asimuzuru, amwachilie kabisa, amwache kabisa kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Mama Sarita rakasiko roko sika rama masako romokosika rima masika. Wewe ndio mpatanisho, wewe ndio mpatanisho kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Uweze ufunguliwa, uweze utoka katika vifungo vya kuwasaliti, kusaliti mke wako, kwenda katika wake wengine, kwenda katika wanaume wengine, kwenda kutesa kwa ajili ya wizi, kutesa kwa ajili ya uongo, kwa ajili ya uwawaje. Uweze kutoka katika hali hiyo kwa jina la Yesu. Uweze kukubali kumfuata Kristu aliyoteseka kwa ajili ya utenda mema, aliyoteseka kwa ajili ya uovu wangu, aliyoteseka kwa ajili ya uovu wako. Na leo ukikubali, na siku ya leo ukikubali, na muda wa huyu ukikubali, Yesu ataufanya kiumbe kipya. Yesu ataufanya kiumbe kipya. Ukibali kusikitika, ukibali kuachana na uovu, na ukikubali kutenda mema, jina lako itaondolewa katika kitabu cha mauti. Jina lako itatoka katika kitabu cha mauti, itaingia katika kitabu cha uhai. Basakatata korokota rima makasaka korokota, yeye ambaye amekufa na kuteseka, aliyoinuliwa msalabani na kainuliwa na kafa kwa ajili ya dhambi zetu, atakuweka uhuru, atawaandika jina mpya, ataandika jina mpya yako, atafuta yale ambayo yote umekuwa umeyatenda. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, haleluya. Basi ninawaleta wale wote ambao muda na saa hii ambaye ni wagonjwa wameweka mikono yao, ambao walikuwa wanaona magonjwa ni milima, ambaye iko naona kwamba haiwezekani. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaomba mkono wa kwenda kugusa yule yote ameinua mkono kwa ishara ya imani, amekubali upokea uponyaji, na kila amekiamini akakipokee. Tata tasa katita ramasi korokota, pokea kwa jina la Yesu kila ambacho amekiamini katika muda na saa hii, kila ambacho amekiamini kwa ajili ya tumbo lake, amekiamini kwa ajili ya uzazi wake, amekiamini kwa ajili ya ujauzito wake, amekiamini kwa ajili ya magonjwa ya kansa, amekiamini kwa ajili ya magonjwa ya ukimwi, amekiamini kwa ajili ya magonjwa ya kifafa, amekiamini kwa ajili ya magonjwa ya macho, magonjwa ya meno, magonjwa ya aliyo rubavoni, agatoweke kwa jina la Yesu, na akakuwe huru, mtoto wa mwakuwe huru, mateso kaachilie magonjwa ambayo amemutesa muda na muda, amemutesa miaka na miaka, amemutesa miezi na miezi, amemutesa mawiki na mawiki. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Damu yako najua itashindwa, damu yako tumeona ikitenda makubwa na ikatende katika muda na saa hii, ikafungue tumbo la mama, ikaondoe, ikateketeze, ukakausha vidonda vilivyo mahali pale, ukatoweshe kansa, ukatoweshe kansa ambayo imemtesa, akagondea kwa ajili ya mawazo, akagondea kwa ajili ya mawazo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai kwa ajili ambayo alikuwa anateseka, mguu kumevimba, makono imevimba, vitu vinatembea ndani ya tumbo lake, vinamtesa usiku na mchana, hana furaha, hana amani, ruavoni ni maumivu, ni vichomo. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Rasakarika takasakoromokota rimamakata rokosaka rimamasika rimamasika ramasako romokota rimakata, nafuta kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uponyaji ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wako. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaponya. Ninaukabidhi wajawazito wote kwa watembelee, gusa tumbo zao, wape kujifungua salama. Ninawakabidhi watasa. Bwana, una uwezo, ulisema hakuna mwana mmoja atakuwa ataitwa mtasa, hakuna atakapopromosha mimba. Na wale walio wajawazito waliwahi kupromosha, lakini mimba hii hawajapromosha tena.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, pepo ya kupromosha mimba nafuta kwa damu ya Yesu. Ramasika, ramasika, nafuta kwa damu ya Yesu. Natangaza kujifungua salama kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza uhuru, natangaza amani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Watawala wanahitaji uchumi, watawala wanahitaji amani, watawala wanahitaji amani ndani ya familia zao, ndani ya wafanyakazi wenzao, ndani wanaofanya huduma pamoja. Wape uelewano na ushirikiano. Wewe unaitwa Shalome, achilia amani. Wewe unaitwa Shalome, achilia amani, achilia amani ndani ya watoto wa Mungu, achilia amani ndani ya familia, achilia amani ndani ya watoto, achilia amani ndani ya wajirani, achilia amani ndani ya wafanyakazi wenzake, kwa jina lako Yesu Mesia. Asante Mungu wetu. Asante Mungu. Basi yale yote ambayo sijaomba, wale walituma masomo kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya wachumba, Bwana ukatimize kama vile upendavyo. Nina imani na wewe, nina imani na neno lako, nami niko chini ya miguu yako. Shukrani zote zikurudilie e Mungu bila upunguza. Nami niko chini ya miguu yako, nimeomba na kuamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Ninaomba uende kutafakari juu ya mwisho wako. Hautatenda dhambi kamwe. Utaogopa dhambi. Basi nikutakie kila heri. Mungu anakupenda. Usiogope tunapita katika changamoto. Mungu yuko pamoja na wewe. Atakufuta machozi. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe na familia yako. Ubarikiwe na katika kazi zako zote. Ubarikiwe na Bwana wetu Mungu. Ubarikiwe na Bwana wetu Yesu Kristo aliyotesa kwa ajili yetu. Basi nikutakie kila heri, na Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Tutazidi wakati Mungu atakapopenda, atakaponipa kibali. Amina. Kwa heri.